Kwa watoto yatima kwenye kituo kinachoitwa Mwandaliwa Orphanage Center kiko Mbweni. Kwa hiyo wanasimba wote wa Mbweni, wanasimba wa Bunju, wanasimba wa Boko na Bagamoyo na Mapinga, tarehe 23 ya siku ya Jumamosi tukutane Mbweni kwenye kituo cha Mwandaliwa, twende tukatoe msaada kwa watoto yatima kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kumuomba Mungu atujalie ushindi tarehe 27. Na ndugu zanguni, unapofanya matendo mema Mwenyezi Mungu anakulipa vitu vyema. Na jema ambalo sisi tunalitaka ni kushinda dhidi ya Pamba na kushinda dhidi ya Bravos. Kwa hiyo unapotoa msaada kwa watoto yatima ambao ni mafundisho katika dini zote, maana yake Mwenyezi Mungu anawalipa yaliyo kwa mema, na sisi mema yetu ni kumfanya mtu vibaya tarehe 22 na tarehe 27.
Mama. Hatari balaa duniani.
Simba yo, Simba yo,
Simba hiyo, Simba hiyo.
Simba yo, Simba yo.
Wewe mama, balaa hilo. Asante sana.
Kucheza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
Hatari balaa.
Tarehe 24 siku ya Jumapili, insha Allah tutakuwa na uzinduzi rasmi wa hamasa.
No.
Sasa hapa ndio tutafanya ubaya ubwela wenyewe.
Balaa hilo pale.
Feteta alisema tumemisi heka heka.
Tumemisi biriani.
Sasa heka heka zitaanza rasmi tarehe 24. Tarehe 24 itakuwa siku ya Jumapili. Baada ya watu kumaliza ibada, tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Tawi hili lipo Mombasa Madizini. Huko ndiko tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya kimataifa. Hii njia ya Gongo la Mboto huko hatujawahi kwenda kufanya balaa. Kwa hiyo mechi yetu ya tarehe 27 tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela Mombasa. Huko Mombasa, sio Mombasa ya Kenya, Mombasa ya hapo basi katikati.
Gongo la Mboto.
Ahmed Ally njoo nyumbani, faida na tau.
Aya, nyumbani kwa King Faida huko.
Kwa hiyo tutakwenda kufanya balaa kubwa huko kuanzia saa 5, na nichukue nafasi hii kuwaalika wana hamasa wote tuhakikishe tunashirikiana pakubwa kwenda kufanya balaa kubwa la uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Twende tukafanye balaa kubwa, twende tukafanye unyama, twende tukafanye ubaya bwela. Twendeni huko tukashirikiane na wanasimba wenzetu kwenda kuamshaamsha kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 dhidi ya Bravos.
Wana Simba wote
Tuungane,
watacheza na Simba.
tumfunge, tuungane, tumfunge.
Wana Simba wote watacheza na Simba. Nasema baba wakomeshe jeuri yao, baba
Mama, tuwakomeshe jeuri yao, tuwakomeshe jeuri yao.
o baba, kila mtu apambane na hali yake,
Kila mtu apambane na hali yake,
kila mtu apambane na hali yake.
kila mtu apambane na hali yake.
Huko kumeibuka baba, baba na gamba, huko kumeibuka jamaa,
Baba na tamba
wakome baba wakicheza na
wewe, hatari balaa.
Tukienda Mombasa tutafanya balaa kubwa sana ndugu zanguni. Ambaye hajawahi kuwaona wana hamasa, ambaye hajawahi kuona wana Simba wakifanya balaa kubwa, Tarehe 24 tukutane Mombasa kwenye ukumbi wa Bomba Mbili. Takwenda kufanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu mno. Huo ni uzinduzi wa hamasa. Lakini kwa kuwa tumedhamiria ubaya ubwela, tarehe 24 hiyo hiyo tukimaliza kufanya uzinduzi hapo, tunakwenda kwenye uzinduzi part 2 ambao huo tunakwenda kufanyia Kiwalani Migombani Kiwalani Minazi Mirefu kwenye tawi la wekundu wa Migombani. Huko nako tunakwenda kufanya ubaya ubwela kuhakikisha ya kwamba wanasimba wote wa Dar es Salaam na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla wanafahamu na wanatambua ya kwamba mnyama ana mechi tarehe 27. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 toka nyumbani kwako umekula na umeshiba kabisa, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na uzinduzi wa hamasa katika matawi mawili tofauti, katika sehemu mbili tofauti, Mombasa pamoja na Kiwalani Minazi Mirefu. Na kote huko tunakwenda kufanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana.
Hatari balaa hiyo ya mnyama litakuwa hali shikiki ile balaa. Hatari.
Jumamosi,
Unasikia ubaya ubwela.
Jumatatu itakuwa ni siku ya kuchangia damu. Nadhani tumemsikia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akizungumzia umuhimu wa kuchangia damu, na sisi Simba Sports Club tumekuwa siku zote karibu na jamii, na kwenye matukio haya ya kijamii tunashirikiana pakubwa sana na Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumatatu tutawatangazia vituo kwa maana ya Mbagala, Karume, maeneo yote hayo tutakwenda kupiga kambi tukishirikiana na Damu Salama kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu wenye uhitaji na damu hiyo. Na damu hiyo inaweza ikakusaidia hata wewe mwenyewe ama ikaja ikamsaidia ndugu yako hapo baadaye. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumatatu, wanasimba wote tutakwenda kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Siku ya Jumanne tutakuwa na funga kazi ambayo hii itakuwa ni tua ya maeneo ya Temeke, kuanzia Mbagala, kuanzia Temeke Stereo, Temeke Mwisho, Mtoni kwa Azizi Ali kwenda mpaka Mbagala. Tutapita kote huko kuwatangazia wanasimba juu ya mechi hii pamoja na kuwauzia tiketi. Kwa hiyo ndio ratiba kwa ufupi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Mchezo wetu utakuwa siku ya tarehe 27. Tarehe 27 ukitazama ratiba ni siku ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, na siku hiyo ni siku ya off, kwa maana ya kwamba siku hiyo hakuna kazi. Maana yake ni kwamba mwanasimba utakwenda utapiga kura yako ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukitoka hapo moja kwa moja wapi? Benjamin Mkapa. Mkenge unagombea? Kinondoni unagombea? Unagombea? Umezaliwa Kinondoni. Wewe ni mbewa hapa Kinondoni. Unashindwa hata kugombea serikali za mitaa. Mkenge, siogope, takusaidia. Kwa hiyo ukimaliza kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa, moja kwa moja safari Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia na kuipa sapoti timu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zangu, Chikwe, hebu nipe viingilio vile. Mtumie, sina akilio.
Kesha vurugu.
Ndugu zangu wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake Tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwanasimba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wanasimba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu nyinyi ndiyo ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos, atambue ya kwamba haya siyo maji yetu. Huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka, Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba kufanya maandalizi yetu ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Bravos, mnyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
We hayo maneno yao
Wacha waongee, watachana mkeka.
muda ukipita, hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
muda ukipita, hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
maneno maneno cha moto wamekiona,
Wale maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
we angalamba wamelamba mpaka wamelala,
Lamba lamba wamelamba mpaka wamelala,
yanga baramba
mpaka wamelala, wamelamba mpaka wamelala.
waramba, maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto watakiona.
aya yangaramba wamelamba mpaka wamelala, waramba.
Wamelamba mpaka wamelala, wamelamba mpaka wamelala. Asante.
Lakini jambo jingine la msingi ambalo tumekusudia kulifanya ni kuzifanya mechi zetu Kuwa ni mechi zenye mvuto kuliko mechi zote za kombe la shirikisho na mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kulifanya hilo, maana yake lazima kila mechi zetu tuwe na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Tunataka pamoja na kwamba tunashiriki kombe la shirikisho, lakini mechi zetu ziwe na mvuto kuliko mechi nyingine zozote zile. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana, na hilo kwa Simba Sports Club wala sio jambo gumu. Sisi ndio watu ambao tunaweza kugeuza msiba kuwa sherehe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tunakwenda kuliteka kombe la shirikisho na kufanya mechi zetu kuwa na mvuto, kufanya mechi zetu kuwa na watu wengi, kufanya mechi zetu ziwe zenye kudamshi na kupendeza. Na kupendeza kwake ni wanasimba kuja kwa wingi kwenye kila mchezo ambao tunacheza, tukianza na mechi hii. Na nichukue nafasi hii, yupo mwana Dar es Salaam, yupo mwana Simba ambaye hajawahi kwenda Benjamin Mkapa, yaani anapita tu pale kwenye daladala ya Kawe kwenda Mbagala. Tunataka mechi hii watu wote ambao hawajawahi kwenda Benjamin Mkapa safari hii waje kufanya utalii uwanjani, waje waione Benjamin Mkapa, waje waione Simba. Kwa kama unajijua hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, hii ndiyo mechi yako wewe ya kuja Benjamin Mkapa. Twende tukasupport Simba yetu, twende tukaandikishe ushindi wa kwanza. Viingilio ni mechi za watu wenye kujifaharisha, na Simba Sports Club sio timu ya kinyonge nyonge, ni timu ya watu mabwenyenye, timu ya watu ambayo wanajiweza kweli kweli. Viingilio Tanzanite ni shilingi 250,000.
Asante.
Baada ya masaa 5 zimeisha hizo.
Tanzanite unapata tiketi ya VVIP, unapata car gate pass pamoja na jezi mpya ya mnyama. Mungu akupe nini? 250,000 kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite. Bwana, hebu mtafutie namba, nitawatajia namba. Platinum ni shilingi 150,000. Atakayenunua tiketi ya Platinum ataondoka na usafiri wa pamoja wana Platinum wote, ambao usafiri utaondokea hotelini. Usafiri utaondokea hotelini wakisindikizwa na kingora mpaka Benjamin Mkapa. Watapokelewa na wadada wazuri watanashati mardad, watapelekwa mpaka kwenye siti zao, wataonyeshwa wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, unataka mokola, unataka maji ya maisha, ama unataka mo extra, unataka biskuti ama unataka kachumbari. Unaulizwa unataka kitu gani hapo. Unakaa kwenye siti yako unasubiri kumuona mnyama kwa shilingi 150,000. Mapumziko, unakwenda kupata chakula na vinywaji, yani bulbul, kwa shilingi 150,000. Mungu akupe nini? Haukai foleni, haupati shida yoyote, yani unatoka zako hotelini na king'ola wa, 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 kama waziri mkuu fulani mpaka Benjamin Mkapa, unamuona mnyama. Mechi kisha mnachukuliwa, mnapelekwa hadi kwenye magari yenu, na safari inaanzia hapo, mnarudi mpaka hotelini. Jamani, asanteni, mnaondoka mnakwenda majumbani kwenu, yani kibos boss kwa 150,000. Hiyo ni tiketi ya Platinum.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Haya jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu, natumia hela yangu,
Niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa.
natumia pesa yangu. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu,
Niacheni jamaa,
Pesa yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu.
Niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa.
Ucheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Ukitaka kuamini mapenzi yana nguvu, Mwakitalima mpenzi wake anamkatia tiketi ya 150,000, alafu yeye analipaga shilingi 5,000.
Maisha hiyo.
Balai unavunja kibubu.
Na kwa mtu ambaye amewahi kupata huduma za Platinum, ndugu zanguni, hawezi kuacha kukata hiyo tiketi, kwa sababu unakwenda kuangalia mpira kama unakwenda Ikulu, yaani kwa raha zote, na unapata burudani safi vibaya mno. Kwa ndugu zanguni ambaye hajawahi kuexperience Platinum, huu ndio muda wake sahihi. Na kumbuka siku hiyo hakuna kazi, kwa hiyo watu wote tuko free, watu wote tuko huru, tukutane Benjamin Mkapa. Anayehitaji tiketi ya Platinum na tiketi ya Tanzanite, namba ya simu ya kupiga ni 0742 0742 771 311. Anayehitaji tiketi ya Tanzanite ama tiketi ya Platinum, namba ya kupiga ni 0742 771 311. Na usipige kuuliza bei, piga kulipa na kuweka oda moja kwa moja. Mambo kwa hiyo alafu tunaondoka, usisumbue watu. Tiketi nyingine hizo zetu sisi sasa, VIPA ni shilingi 50,000. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia wakali wa VIPA. Mara nyingi wao ndio huwa wanachelewa kununua tiketi za VIPA, alafu baadaye nyekundu hii mpya sawa, ukikosa vaa nyekundu ya ligi, ili mradi nyekundu, twende tukafanye balaa kubwa pale. Ngoma zote za Simba Sports Club zije zikae nyuma ya goli pale, twende tukafanye balaa kubwa. Tunataka tupige kelele kubwa vibaya mno. Kutakuwa kuna bendera zaidi ya 500 zinapeperushwa pale kwa ajili ya kuwachanganya wapinzani wetu. Na ndugu zanguni, niwaambie jambo moja la mwisho la msingi. Mpinzani wetu hatoki kwenye taifa la kutisha la mpira. Maana yake ni kwamba sisi tukiwa wengi Benjamin Mkapa, tukaimba, kushangilia na kuzomea kama kawaida yetu, atachanganyikiwa tu. Akichanganyikiwa tunamgonga vibaya vibaya, mnyama anachukua alama tatu. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue kwamba tiketi yake ni silaha, sauti yake ni silaha, jezi yake ni silaha. Kusanya silaha zako, tukutane Benjamin Mkapa. Mnyama ni muhimu mno kupata ushindi. Lakini tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Mara ya mwisho kwenye kombe la shirikisho tuliishia hatua ya robo fainali pale Afrika Kusini, tukaondolewa na Orlando kwa mikwaju ya penalti. Mwaka huu tunataka kuvuka tulikoishia mara ya mwisho. Maana yake ni kwamba mwaka huu break yetu ya kwanza itakuwa ni nusu fainali. Kwa hiyo tunaanza safari yetu hapa, break ya kwanza nusu fainali. Baada hapo tutaangalia namna gani ya kufika fainali. Nusu fainali na ubingwa ni too close, ni karibu vibaya mno, lakini break yetu tukichomoka hapa ni nusu fainali. Na timu hiyo ndugu zangu tunayo, timu ya Ateba tunayo, timu ya Kapombe tunayo, timu ya Mohamed Shabalala tunayo, timu ya Aweso Aweso tunayo, timu ya Okejepha tunayo, na timu ya Mavambo tunayo.
Ferdinandus Mapamba, Ferdinandus Mapamba,
Usiseme mabambo.
Ni Mavambo.
Mabambo.
hatari.
Ndugu zanguni, baada ya kusema haya, kama kuna mwandishi yoyote atakuwa na swali, basi nichukue nafasi hii kupokea na kukaribisha maswali. Kwa upande wetu Simba Sports Club tumewasilisha yale yote ambayo tulikusudia kuwasilishia hii leo. Asanteni sana.
Jezi ipo.
Swali hamna eh?
Ahmed Ali na
Anabaya
Uwezo.
Aje mwingine ajishaue.
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Naona maswali ya kuna mingi.
Swali hamna, eh?
Wamekubali.
Tumekata kiu, eh?
Ubaya bwana.
Ndugu zangu waandishi, tukutane. Mnaondoka lini? Au mwende? Leo.
Safari terminal saa 2, saa 1 kamili leo.
Kwa hamasa au hatari?